Okay, 2020 ndani ya studio tumetembelewa na Zeddy Anto, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Turudi kwenye music. Zeddy Anto, project ambayo sasa hivi inaenda vizuri pia, na tushangaa tu kwa nini watu wameipokea tofauti. Ni project yako ambayo kidogo umemjibu Stamina. Unadhani kwa nini mashabiki ama wananchi wameipokea hii project tofauti?
Uimbaji, kwa sababu sio mashairi. Kwa mfano unajua ukiangalia aina ya mashairi, mimi sijamzungumzia sana bwana mkubwa, nimetoa tu mifano bwana, hivi vitu vipo, design hii hapa natakiwa mtu uishi hivi, na wapo ambao wameshatendwa, wameshatokea na matukio kama hayo, nimeelezea tu hivyo. Kwa hiyo haikuwa na maneno fulani makali sana, isipokuwa kuna melody kali sana katika ile ngoma, kwamba na kitu ambacho najaribu kukiona kwa watu ni kwamba hawakuamini kuwa na uwezo wa kucheza na hii game iliyopo wakati huu, kwa sababu wanachoaminiwa kwamba wasanii wengi wa zamani pengine kwamba hili game la sasa hivi hawaliwezi kwa sababu game limebadilika. Hii kauli ya kusema game limebadilika, mimi nilikuwa naikataa kila kukicha. Mara nyingi interview zangu nyingi nilikuwa nakasema nakataa bwana, game halijabadilika, game liko vile vile, lakini watu wanaamini kuwa game limebadilika na watoto wanasema na wasanii wapya wanakimbiza sana game. Sawa, lakini mimi kauli nilikuwa naikataa, nasema hapana, tuna bado watu wana uwezo, lakini sema wengi wanafeli kwa sababu pengine hawana vyanzo vizuri vya kifedha au hawana uongozi kusema wanaweza kuwasimamia kuwarudisha tena, kwa sababu gharama ni nyingi za kusimama katika sanaa. Kwa nikasema hapana, kwa sababu uwezo ninao na nashukuru Mungu, mimi kipindi ambacho na hit sikurelease ngoma nyingi sana. Kwa hiyo na asilimia takriban, yani katika asilimia 100 ambazo za kipaji changu nimetumia takriban kama asilimia 5 sijui 10 labda. Sasa kwa na asilimia takriban kama 90 na kitu bado zipo na ziko strong kabisa. Kupitia design kama hizo naweza nikasema kwamba sikumaliza uwezo wangu. Nina uwezo mkubwa, na hata hii kazi ukisikiza kwamba sijafanya katika flavor ile ya ambayo ya kwangu ambayo ilinitoa. Nimefanya katika flavor za ngoma nyingi za kisasa hivi, lakini mwisho siku melody imekuwa ni tishio. Ndio kitu ambacho nimekiona. Yeah.
Tofauti umepatikana hapo. So bila shaka kuna project zinakuja, ama ndo kwa umegusa ama tutatulia sana, ama kuna project zinakuja?
Hii kazi haikuwa rasmi kwangu. Haikuwa rasmi. Nina kazi ambazo zipo rasmi. Kwa sababu kidogo nataka nilibetue hili game. Na vitu ambavyo vinafanyika ni vizuri, wasanii wanafanya vitu vizuri, lakini na kitu kipi ambacho nakuja nacho kupitia hii game na aina ya style ambazo zinafanyika. Mimi ni bongo flavor sana, ni bongo flavor sana, na mara nyingi sikubaliani sana na zile style za wenzetu, kwa sababu naamini kwa muziki wetu wa Kitanzania ni muziki mzuri zaidi kuliko muziki mwingine wote katika nchi zetu za Kiafrika hapa. So imani yangu bado iko pale pale, uwezo wangu naamini kuwa ni mkubwa, na hata kitu ambacho nimekifanya katika hii ngoma haikuwa kitu rasmi sana, kwa sababu ni ngoma ambayo kama nimefanya, nimeandika uandishi wa haraka sana, kwa sababu shida yangu ilikuwa nataka ngoma itoke kwa haraka. Kwani nilifanya uandishi kama sijui lisali moja, sijui dakika 45. Sawa, nilikuwa nimeshamaliza kuandika. Kwa hiyo ikiwa sikujipanga kwa muda mrefu nikaweza kufanya kitu kikubwa kiasi hiki, mtu avute picha kwamba kwa kazi ambazo tayari nimejiandaa nazo zitakuwaje, kwamba niko strong zaidi yani, yeah.
Ukisema unataka ulibetue game, it means unataka upindue bakuli, kwa tafsiri nyingine kwamba aliye juu aende chini na wewe uende juu. Ndo hiko hivyo.
Kwa mazingira niliyokuwa nayo
Wa kwanza awe wa mwisho, wa mwisho awe wa kwanza. Si ndo?
hapana, sina nia mbaya ya kutaka kuwabetua watu, lakini nataka nibadilishe imani za watu kulingana na mazingira ya kile ambacho nakiamini, kwa kusema bwana mziki wa pengine mziki wa kukopi kwa kopi sijui wa Nigeria sio kukopi nani nani, basi ndio mziki bora zaidi kuliko bongo flavor yetu. Hiki kitu nataka niwabadilishe. Kwa hiyo nataka niwapige TikTok msimu huu. Na ngoma yangu inaitwa hivyo TikTok. Nimeimba nini humo ndani ya TikTok sijui, ila TikTok inakuja ise.
Kwa hiyo karibu wasanii wengi wanaimba hivyo, lakini wanaonekana wanafanya vizuri. Tukianzia kuna Diamond, kuna Harmonize, wanafanya vizuri.
Diamond anakwambia kitu. Yani njia anayopita Diamond katika mpaka kufikia hatua mafanikio kwa katika nyanja ya uimbaji. Yani kwa kama hauna upeo mzuri sana wa kufikiri, yani ukipita unapotea. Kwa nini? Kwa sababu mimi najaribu kuangalia Mondi anachokifanya, sawa, na wasanii wengi ambao wanahiti wanachokifanya. Yani kila nikijaribu kuangalia wale ambao wanaiga zile njia hawafiki, lakini nakuja kugundua kwamba wale watu wanafanya game kwa akili nyingi sana na hawana kigezo kimoja cha kuhit.
Wanafanya ngoma nyingi kwa muda mfupi, lakini ukisikia zile maudhui ya zile ngoma ziko tofauti tofauti sana. Anaweza akagusa sawa style ya Nigeria sawa, lakini mwisho siku wakiona pengine hajatoboa kama anavyokusudia, anabadilika fast na kutoboa na mwezi uliofuata akatoa ngoma nyingine imetoboa. Sasa wale wenzetu wana nani, wana uongozi mkubwa, wana fedha, wamejipanga vizuri. Kwa hiyo sasa kwa mtu mwenye mfuko tu wa kawaida kuweza kupita katika njia zile ambazo wanakanyaga wao, shughuli ngumu sana. Kwa hiyo unatakiwa utumie akili nyingi sana. Ndio maana nasema kwa sababu game nimelisoma kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nafahamu madhaifu, nafahamu mazingira yote jinsi yalivyo. Na nasema hii game nataka nipige tiktaka tuone kitakachotokea, lakini namna ya kuhit kwa mfano kwa kina Diamond kupitia style ambazo anazifanya kwa watu wengine ni ngumu, ni ngumu sana.
Ngumu. Ngumu kiasi gani? Ngumu sana ama ni ngumu kabisa, yani haiwezekani?
Ni ngumu sana, yani kufikia mafanikio mpaka kwa aina ya style ya muziki ule ni ngumu sana. Wale jamaa wamewin kwa sababu kwanza wanajiweza, lakini pili hawaitumii kama vile watu ambavyo tunaona bwana jamaa tumia ngoma ni style za Kinigeria tu. Kuna wanachokifanya, kuna vitu vingine tofauti wanafanya, kwamba wanatumia na Bongo Flava kwa asilimia nyingi, ingawa huwa wana tabia ya kuimix mix yani sawa, na ndio ngoma nyingi ukizisikiza unasema, jamaa bwana, ngoma za Kinigeria, lakini wengine kwa mtu ambaye anajua muziki anasema hapana, hii sio Nigeria, hii Bongo Flava. Ila sasa kwa sababu ametumia akili nyingi ndio shida. Sasa watu wengine wakiingia wakisikia jamaa kaimba kama maadhifani ya Kinigeria, watu wanazama maziwa miguu miwili. Kwa hiyo ukizama bwana ndo kudundia kati unarudi. Hapo ndo kwenye shida.
Okay, so unaniambia nafasi ya Zedianto bado iko pale pale kwenye muziki wa Bongo Flava. Nafasi nikizungumzia ni nafasi ya kuwa top in Tanzania.
Kwa asilimia nyingi kikubwa ujue kikubwa ni dua na Mwenyezi Mungu pia, sijui siri yake, lakini dua yangu kwake ni kwamba namwomba Mwenyezi Mungu anisimamishe katika nafasi ile au zaidi ya pale nilipokuwa mwanzo, kwa sababu game ina changamoto nyingi, challenge ni nyingi, wasanii wengi ni wazuri na kila mtu anatafuta nafasi ya namba moja kuweza kusimama. So mi malengo, kimalengo, kuniuliza malengo, mi malengo yangu still nataka nisumbue katika hii tasnia, kwa sababu najua siwezi kufanikiwa mpaka nihakikishe nimefanya vizuri. Hapo ndo nitajiamini kwa asilimia nyingi nimefaulu. Lakini nikibaki mgongoni mwa watu kwamba kuna watu wanashika namba 1, namba 2, namba 3, mimi kila siku niko katika namba 5, siwezi kusema kama ndio nitakuwa nimefanikiwa. Siriziki kwa katika top 10 ambayo itanifanya mimi katika nafasi za chini. Shida yangu nafasi hizi za juu nazihitaji hizi. Aidha kama nitapanda na kushuka, lakini nahakikisha bwana hizi nafasi lazima niziguse hizi. Hii ndio nia yangu yani.
Na 2020 ndo unaanza hivyo, safari imeanza.
Na mwanzo mzuri kabisa.
Kama unavyoanza na TikTok.
Yeah. Umwaka tiktaka lazima zije, ndio pige tiktaka sana umwaka. Kwa hiyo si mwaka huu nimeuanza vizuri na kila sababu kusema hivyo. Nimeuanza vizuri na naamini kwa hata kama ningekuwa sija release hii ngoma ya sasa hivi, kama labda ningesema na release nyimbo ambayo sasa naitaka mimi. Yani bado ningesumbua. Bado ningesumbua kwa sababu mimi sija hit na idea. Mimi nimehit uimbaji.
Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini unajiamini sana? Yaani
Hey, ndugu yangu, yani nikwambie kitu Yasini. Yaani katika maisha yangu sija kujipunguzia asilimia hata moja katika kujiamini, yani sijawahi. Na kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amenitunuku nacho, sawa. Alafu akanijalia pia kuwa na ufahamu. Lakini pamoja na hivyo uwezo alionipa sio mdogo kwangu, ni uwezo mkubwa, kwa sababu mimi kipindi ambacho na hit wala sijahisi kama nilifanya vitu vikubwa sana kwa kiasi hiko. Sihisi kama nilifanya vitu vikubwa. Kuna watu ambao walikuwa wanaimba kiasi kwamba yani mpaka mwenyewe nikiwasikiza na yani ile appetite ya kuimba inakata yani, lakini mwisho siku kwa sababu ya technique ambayo Mwenyezi Mungu amenipa, uwezo ambao amenipa, nilifanya kitu kidogo kikawa kikubwa. Na hata hii pia kazi ya sasa hivi Marco Stamina, nilifanya kitu kidogo lakini mwisho siku inaonekana ni kikubwa. Sasa ni wazi kuwa na uwezo mkubwa, na narudia tena bado sijautumia vile ipasavyo. Muda huu ndio nataka nitumie uwezo wangu sasa.
okay.
Yeah.
Nini kinakuumiza kichwa sasa hivi?
Gharama zilizopo. Yani sanaa ina gharama kubwa sana. Maandalizi ya mpaka kuweza kumfanya mtu asimame ni shughuli nzito. Na mimi kama mimi binafsi, ujue mimi naendesha sanaa yangu, kwa mfano kwa msimu naendesha sanaa yangu kwa sababu ya ndugu zangu ambao niko nao. Lakini sina kusema kwamba labda ile tuna nini management sio boss tukafanya nini, lakini sisi tuko ndugu.